Waswahili bwana wanasema kwamba lisemwalo lipo, kama alipo basi ujue linakuja. Bwana, nao story kumuhusu raia wa Argentina ambaye story yake jana usiku iliweza kutolewa kwa baadhi ya vyombo vya habari vya kuaminika nchini Hispania, lakini pia imeonekana ku break the internet baada ya Lionel Messi mwanzo alihusishwa kwamba anahitaji kuondoka klabu ya Barcelona kufuatia kile kichapo cha bao 8-2 dhidi ya klabu ya Bayern Munich, ambapo tunawazungumzia mabingwa sasa hivi wa UEFA Champions League kwa msimu huu baada ya kupata ushindi pale Lisbon wa goli 1-0 mbele ya PSG. Sasa baada ya stori hizo kusambaa sana kwa muda mrefu, Josep Maria Bartomeu, rais wa klabu ya Barcelona, alikuja kuthibitisha taarifa hizo na kusema kwamba Messi bwana anataka kumaliza karia yake ya mpira akiwa katika klabu ya Barcelona. Sasa kwa nini watu wengi wanazungumza kwamba anataka kuondoka? Taarifa hizo zikawa zimeisha kwa staili hiyo, kwa sababu rais amekwisha zungumza, basi watu wakabidi wazinyamazie kimya. Sasa jana usiku taarifa zilianza kusambaa tena kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika nchini Hispania na kusemekana ya kwamba Messi anataka kuondoka klabu ya Barcelona na tayari amekwisha toa taarifa kwenye uongozi wa klabu ya Barcelona kwamba majira haya ya kiangazi Messi anaweza kuikacha hiyo klabu ya Barcelona na kwenda kutafuta changamoto nyingine. Lakini mpaka sasa hivi kwenye uongozi wa klabu ya Barcelona hakujatolewa tamko lolote lile, ila Lionel Messi inaripotiwa kwamba anataka kuondoka klabuni hapo. Lakini pia kuna majina matatu kwenye klabu ya Barcelona. Hayo majina bwana, hata uje na kiasi gani cha pesa, basi hauwezi ukauziwa mchezaji. Mchezaji wa kwanza ni Lionel Messi, lakini mchezaji wa pili ni Frenkie de Jong na mchezaji wa tatu ni Marc-Andre ter Stegen ambaye ni golikipa wa klabu ya Barcelona, raia wa Ujerumani. Hayo ni majina matatu ambayo yanasemekana kwamba ukija na kiwango chochote cha pesa, basi klabu ya Barcelona haiwezi kukuuzia mchezaji. Sasa kwa taarifa ya jana ambayo iliweza kutolewa imeonekana kushtua kidogo watu. Hata kuna moja ya mahojiano ambayo alikuwa anafanyia Lionel Messi kipindi hicho, alizungumza kwamba yeye ataka kumaliza career yake ya football akiwa na klabu ya Barcelona. Sasa kwa nini ameweza kutoa taarifa hizi? Moja kati ya tukio ambalo pia linakumbukwa sasa hivi na hiyo video clip sasa hivi inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Messi kipindi hicho bwana, wakati anajiunga na klabu ya Barcelona na amekwisha anza kupata lile jina kidogo limekwisha anza kuwa kubwa. Aliwahi kuzungumza kusema kwamba yeye anahitaji kumaliza soka lake akiwa na klabu ya Barcelona. Lakini hizi stories za kusema kwamba yeye amekwisha toa taarifa kwamba anataka kuondoka zimetokea wapi na chanzo ni nini? Na tunafahamu kwamba kuna migogoro ya chini chini kwa sasa hivi ambayo inaendelea, kwa sababu pia yule kiongozi Eric Abidal tayari amekwisha futiwa mkataba wake na wameweza kuterminate na klabu ya Barcelona na mpaka sasa hivi hana kibarua chochote. Lakini pia kocha amekwishaweza kufukuzwa yule ambaye aliweza kupata kichapo cha goli 8-2, na sasa hivi kocha mpya ni Ronald Koeman. Kocha mpya ameingia, Messi anataka kuondoka. Maoni yako nini kuhusiana na hili mwanamichezo? Hebu dondosha komenti yako uniambie. Lakini Messi, moja kati ya tukio ambalo naendelea kulikumbuka sana ni tukio ambalo alisaini mkataba wake wa kwanza, na huo mkataba ulisainiwa na tishu tu wakati wapo mgahawani wanapata chai kidogo na yule scout wa klabu ya Barcelona. Ndio Messi aliweza kusainishwa mkataba wake wa kwanza kujiunga na klabu ya Barcelona. Wakati huo alikuwa hapati mtonyo kabisa, ni pesa ndogo tu ya maji, lakini sasa hivi ni mchezaji ambaye analipwa pesa nyingi zaidi duniani katika mshahara wake ambao anaupata Lionel Messi La Pulga. Maoni yako nini kwenye hili? Akatafuta changamoto nyingine kama Ronaldo au aendelee kusalia pale pale Barcelona? Mimi naitwa Idmula, asante sana kwa DSTV.